La mwisho, nataka nikuombeni, ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu kila mwaka Ramadhani ikifika kuchangia nyumba yetu. Nyumba yetu imependeza. Wallahi tena nyumba imependeza. Wallahi wa billah. Kuna mtu alikuja akafanya haya mambo. Hivi tunashindwa kumwombea dua. Kuna watu wana hela Buguruni hapa hawezi kufanya haya mambo. Wako hapa hapa. Kuna mtu katoka akaja akatengeneza msikiti. Hebu angalieni, ukipeleka sijda chini na yeye anapata. Wewe ukiswali na yeye anapata. Ametutengenezea hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwingine atumalizie juu msikiti wetu. Semeni inshallah. Matajiri Buguruni mpo. Hizo hela mtaacha kama walivyoacha wenzenu. Mtaacha hizo hela kama walivyoacha wenzenu. Wenzenu wameacha. Hivi ndio vitu vya kufanya. Wallahi wa billahi na hapa. Kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali yangu. Nimekwenda sehemu moja Mkunya ndani kabisa. Wallahi wa billahi, msikiti wa Makuti, mvua imetukuta mwezi wa Ramadhani, tumesujudu ndani ya msikiti, kuna maji wallahi, na ndani ya msikiti, msikiti wa Makuti, na watu wana hela, wana hela, haki ya Mungu, hela wanayo. Hela nyie mtapeleka wapi? Hebu niambie nyie hela mnapeleka wapi nyinyi? Mimi sawa, mimi sina emisi. Haya, nyie mliokuwa nazo hela mnapeleka wapi? Semeni mnapeleka wapi hizo hela? Mnapeleka wapi? Watu wananunua magari, watu kila siku wanaoshana magari kwenye Facebook. Waislamu amenunua gari la bilioni 2, bilioni 3. Wewe unatutisha gari sisi. Hiyo gari unayetuonyesha ina oili, inapimwa maji, ina kiti cha dereva, ipo gari inapaki msikitini, haipimwi oili wala maji. Mnaijua wote hiyo gari eh? Inapaki msikitini, silence hiyo, haipigwi starter. Hiyo haipigwi starter hiyo. Tairi zake watu. Akipokea mbele mfupi utaenda umeinama. Akipokea mrefu utaenda umeinuka mpaka makao yako ya kusubiri kiyama. Jamani, kweli au sio kweli? Ndiyo, hiyo ndiyo gari unatakiwa ujiandae na. Acha na hizi gari hizi sijui bilioni hizo gari. Haya, ngoja nikuulizeni nyinyi, nyinyi wote mna akili timamu. Allah anawasifu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayati liul albab. Nataka nikuulizeni nyinyi, kufa na uhai chenye uhakika kitu gani? Hamtaki kujibu? Narudia tena, kufa na uhai chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhai kuliko uhai. Kifo, kufa kuna uhakika kuliko uhai. Uhai wako wewe na mimi hauna uhakika. Kifo kina uhakika. Kifo, wote tutakufa, wote. Kafa mtume, kafa mtume. Allah, wewe sio mchezo kusifiwa na Allah, si mchezo. Hakika mtume ana tabia, kasifiwa na mwenyewe, kafa. Wewe ulishasifiwa, unabaki wewe Buguruni ya kwako hii, wewe kufa kuko pale pale. Sasa Allah anaangalia unakufa akhera unaendaje? Wewe una milioni 100 benki, una milioni 50, wewe hujawahi kumpa Mungu hata milioni 2. Wewe na kiama foleni, alafu kiama foleni mnajua haishi. Nyewe wengine hamjui, ngoja nikupe historia ya kiama, sikiliza. Kiama maana yake siku ya kusimamishwa, ile ikipigwa parapanda ya kuhesabiwa, tutakuwa tumefufuka wote. Kitawakuta hai kitawakuta. Alafu fikiria waliyekufa toka Adamu, Hudun, Swalehe, Luthi, Ibrahim, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Huu umma wote huu utakuwepo kiyama. Alafu unaitwa wewe Habibu Othman Mazinge, taal, njoo, tunataka utueleze duniani baada ya kubalehe ulifanya nini. Unapita unaanza kutoa maelezo. We siku hiyo uiogopi?
Wewe unaenda kufanya mabalaa siku hiyo, wewe uogopi wewe kwamba kiyama umma utaonyeshwa mabalaa unayoyafanya? Hata hilo uogopi wewe, wewe uogopi? Pita Ustaz Mazinge, ilikuwaje sehemu fulani hukwenda kufanya neno la Allah? Naambia Allah sikwenda kwa sababu nilikuwa sina mafuta, matajiri walikuwa na hela zao hawakunipa. Ambia kaa pembeni. Haya, na wewe uliyekuwa unauza sokoni, tuambie siku ile uliuza 300, msikiti ulikuwa pale, ilikuwaje ukutoa 100? Unatoa maelezo gani? Wewe unatoa maelezo gani? Wewe uliokaa hapo unatoa maelezo gani wewe? Wallahi wa billahi tutafufuliwa. Wallahi wa billahi tutaulizwa. Umeuona umshipa huu? Wewe Athumani, wewe una. Umeona umshipa huu kati ya mgongo na shingo huu hapo? Kila mtu anao. Umeuona huu? Huo umewekwa hapo ni memory card. Unarekodi kila kitu unachokifanya. Memory card kama unaweka kwenye simu, ukaweka nyimbo, ukaweka video na nini. Hiyo yote tunaiga. Memory card hii hapa kaka. Hiyo ogopa kaka. Unamchukua mtoto wa watu, memory inachukua tu taratibu. Unampeleka sehemu ina rekodi tu. Unampeleka loji ina rekodi tu. Unamwambia zima taa na yenyewe ina rekodi, kamwambia zima taa. Yaani kila kitu kiko recorded. Kila kitu kiko recorded. Allah ndio anasema siku ya kiyama kila mtu atapewa kitabu chake akisome. Kitabu kimetoka wapi? Kiko recorded. Malaika wanakishuhudia na wewe siku hiyo utakishuhudia. Alafu inafika Ijumaa ya mwisho ya baada ya Ijumaa ya kwanza, Allah amekupa nafsi, akakupa umri, akakupa uhai, ukashindwa hata kutoa 2000 kwa ajili ya dini ya Allah. Wewe umekula hasara. Wewe umekula hasara. Wallahi wa billahi. Wakati narudi mimi nimelala njiani, polini. Gari mimi na gari bovu. Huyu ana gari nyingi, ana gari nzuri. Hataki kunipa hata moja huyu. Sijui tutaendaje peponi namna hiyo. Huyu. Gari mimi limenizimikia, haki ya Mungu, gari langu limenizimikia. Saa 8 usiku polini. Lakini Allah anatisha wewe, haki ya Mungu wallahi wa billahi. Nimerudi, nimefika kijiji, nimemkuta kijana, nikamwambia bwana nimeharibikiwa na gari mimi. Nimemwacha kijana kwenye gari. Akasema nani wewe? Wewe Sheikh Mazinge? Akamwambia naam. Makonde huyo. Nikamwambia basi hebu subiri. Akakimbia sehemu, akaenda akamwita fundi. Nyie Allah anatisha. Wallahi wa billahi. Yule fundi namuuliza jina lako nani? Anasema mimi naitwa Mazinge. Haki ya Mungu wallahi wa billahi. Naitwa Mazinge, mimi kwetu Tabora. Nikamwambia Mazinge yule mhubiri unamjua? Hajanijua bado hapo. Akaambia yule sinasikia yuko huko anafanya vitu vyake. Hajanijua. Nikaambia sio yuko huku, ni mimi. Nimeharibikiwa na gari. Alivyoniangalia kweli akanikumbatia, mashaallah. Akanichukua mpaka kwenye gari. Wallahi tumekaa masaa 3 anatengeneza gari mpaka imepona. Natoa pesa nampa, akanipa aya. Aya gani? Anasemaje? Intansurullaha yansurukum. Anasema atakayemnusuru Mola wake na yeye atamnusuru. Asema shekhe, nimekuja kunusuru na mimi naomba nusura kutoka kwa Allah. Nikapiga kiki mimi nikaondoka. Wewe subiri nusura kutoka kwa Allah. Wewe si maskini. Wewe umekaa hapo si maskini wewe. Kuna mtu analala nje hapa. Hapa kuna mtu analala nje. Wote kama huna nyumba hapa umepanga. Siku ya kiyama unavutiwa maskini. Huyo maskini toka dunia imeanza mpaka inaishwa. Maskini wa kwanza toka dunia kuumbwa mpaka inaisha. Anaitwa Nabii Isa alayhi salam. Anaambiwa tuonyeshe Nabii Isa kiwanja, hana. Tuonyeshe chumba ulichokuwa unapanga, hana. Tuonyeshe ulipokuwa unalala mlimani. Huyo ndio maskini wa kwanza toka dunia imeanza mpaka itai. Wewe umu wewe mradi unalipa kodi, wewe sio maskini wewe. Wewe hela unayo. Kuna watu watasingizia ugonjwa. Analetwa Nabii Ayubu miaka 18 yuko kwenye kitanda, anapita malaika Jibrili anamsalimia, salamu alaika ya Ayub. Ayubu amebana. Ya pili kamtolea kimya, ya tatu ilivyoisha nikaitikia. Wewe unaweza? Wewe unayenisikiliza hapa, wewe unaweza wewe? Wewe acha funza mbu. Mbu ushakula na mke wako, mmekaa nje pale mnakula story, mbu kaja wi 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 kazunguka pale akatua hapa. Mbu Acha Ayubu, mbu, nakupa mfano mbu, alafu aingize mrija wake chwi, atakoma. Kwa nini ametua? Atakoma. Kwanza ulivyokuwa na roho mbaya wewe, hujui kama huyu kiumbe wa Mungu. Kwanza utapiga, baada ya kupiga huamini kama kafa, utasigina kabisa mpaka itoke damu. Mbu. Ayubu amefanya subira, ameumwa kafanya subira. Kama nasema uongo sema wewe Mazinge muongo, sema. Sijawahi kuongopa mimi, sio kawaida yangu. Vijana wote wananijua, wote wananijua wote, sijawahi kuongopa. Niliongopa siku moja tu Mwanza, na Mungu anisamehe. Nilikuwa huyu baada ya kunitoroka huyu, wamekuja polisi pale, ndo akasema wewe Ustaz Mazinge, nikamwambia sio mie. Hiyo kweli niliongopa, na hii nilijifunza kwa Nabii Ibrahimu alivyovunja sanamu akasema sio mimi, kavunja yeye akasema liuzeni sanamu. Akaja mtu mmoja akasema Mazinge ni huyo huyo. Nikakamata nikapigwa sana, nusu ya kuuawa. Waliyekuja kunijeruhi hiyo, waliyekuja kuniokoa ni askari wa kutoka Zanzibar, watoto wa Kipemba. Wallahi wa billah. We acha bwana, we acha, we acha, acha. Pepo haina kazi kuitafuta, lakini pepo ina muhimu kuitafuta. Toweni mali zenu, sisi wasemaji tupo. Mimi mniombee dua tu nife kama walivyokufa wenzangu wanayepigania dini ya Allah. Bas wewe, mimi hata nikiwa tajiri, haya ndio sasa mimi ndio na magari yote yote, ndio magari yote ya Dar es Salaam, gari la Othman Michael, sijui la kina Diamond, kina nani, haya yote umenipa Mazinge, haya umenipa leo, kesho nimekufa, ndio nini hii? Ndio nini sasa? Haya, sisemi msiwe na magari, nunueni magari mazuri, lakini toweni kwa ajili ya Allah. Allah fundi, Allah anatisha. Nataka nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyebaki hapa na tutaondoka pamoja, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yaliyopita na madhambi yaliyotangulia. Wote semeni amin. Nataka niwachangishe, nataka niwachangishe kwa ajili ya Allah. Anayeona Allah na mdhulumu, natoa ruksa dakika moja ainuke. Wewe nenda mwambie Allah, naona sasa mpango wa kwanza kunidhulumu umekaribia, kwa hiyo mimi naanza kutoka. Toka. Sio mimi nianze alafu unakimbia. We toka tu. Achana na wale wahuni. Kuna wahuni wengine wanasema, oh, yule Mazinge kazi yake kuchangisha tu msikitini. Hasa mimi nifanye kazi gani? Yaani mimi niache kuchangishia msikitini, niache. Yaani mimi niache kuchangisha msikitini mpaka nakufa. Nitachangisha tu. Wewe ukilalamika ukiona mimi nafanya vibaya, kufa. Mimi nachangisha. Najua iko siku Allah ataangalia mambo yangu, afu ataangalia mambo yenu. Hivi hawa siku ile hawa waliswali hawa kweli hawa? Mnaletewa sala zenu wote. Wote hapa. Mwingine alikuwa anafikiria Simba imefungwa juzi, mwingine anafikiria nini, naambia nyinyi wote swala hamna. Lakini kichokuokoeni hiki tu. Haki ya Mungu tena. Nani kaswali hapa wakati anatuswalisha hapa hajafikiria lolote? Anyoshe mkono hapa. Aseme mimi wakati anatuswalisha Michael nilikuwa simfikiria lolote, nafikiria kufa, namfikiria na mtume na Allah. Nani? Subutu. Lazima, lazima litakuja jambo. Allah hiyo angalia, anajua umeswali. Allah anasema uogopeni moto wa Jahannam, lau kwa kutoa sadaka kwa yatende. Na Allah anaweza akatupa pepo dunia nzima na asipungukiwe na kitu chochote. Mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, Allah anawajua waliyekufa, anawajua watakayekufa leo, na anawajua waliyekuwa makaburini. Allah anaweza kutusamee madhambi waliyekuwa makaburini, waliyekuwa matumboni, na sisi na wale ambao hawajafanya madhambi akatusamee. Allah apungukiwi na kitu chochote. Tunamfanyia nini Allah? Nyewe waja wa Allah, tunamfanyia nini Allah? Hebu kila mtu aekti hapa, namalizia hapa. Kila mtu aekti amekufa. Eti umekufa hapa, hapo ulipo, eti umekufa. Fanya wamekubeba, wamekupeleka makaburini, wamekufukia, uko kwenye mwanandani, alafu watu wanaondoka, unasikia nyayo zako, alafu anateremka wale waliyekuwa akiwasema, shehe, tunaomba utueleze hapa kabla hujafa, Siku mbili zilizopita au dakika 10 iliyopita, tunaomba utueleze duniani wewe Allah umemfanyia nini kabla ya kufanya mahesabu. Hebu kila mtu afikirie hapa mahesabu gani? Hebu fikiria wewe, fikiria. Siku nzito sana, siku ya kufa nzito. Nzito. Hakuna siku ninayoihofia mimi ndugu zanguni. Hakuna siku ninayoogopa mimi, siku ya kufa peke yangu. Unakufa peke yako, unaacha wenzio wako sokoni, unaacha wenzio kama kuna mechi wanaenda kucheza, unaacha wenzio kama kuna balaa wanaenda kufanya, wewe unaenda kukutana na Mola wako siku ya kwanza kaburini. Na siku hiyo hujui kiama lini. Si nimekupeni habari ya mtume hapa? Kiama lini hujui.